Hapa tulikuwa location na kama unavyoona mazingira wasanii wakijiandaa kushuti. Baada ya kufika tu location, huwa tunawajibika kwanza kukaa kama hivi, kurefresh akili, lakini pia kujiandaa na sini ambazo zipo mbele yetu. Tunatumia wakati mgumu sana, huwa tunapitia wakati mgumu sana pindi tunapojiandaa kufanya kazi zetu. Nadhani hii ni timu nzima ya Naipa Film. Kama mnavyojua ndo wale waandalizi wa kazi yetu pendwa mnaifuatilia kila siku itwayo Msitu. Hapa tumeshafika kwenye seti na ilikuwa ni zamu ya Albert na Lizi wakishuti. Lizi alionekana kuwa na mawazo baada ya kumpoteza ndugu yake Rumi. Kamera ziko poa, mazingira yako safi kama mnavyoona, na wasanii tumejiandaa ipasavyo. Kwa hiyo kikubwa tunajitahidi sana kufanya kitu kizuri, mradi tu unapotizama mtazamaji wetu basi usiboeke. Timu imekamilika. Najua hakuna kitu ambacho hakina mapungufu. Pengine kwa wale ambao mmeguswa sana na kazi yetu ya Msitu, msiache kuwa mna comment, kusubscribe katika kazi zetu zote. Tuna kazi nyingi sana. Ukiachilia Msitu, tuna Last Mission ambayo ilisimamiwa na Umoja Movie, inafanya vizuri sana huko. Lakini pia tuna Shisumu haijatoka yenyewe. Lakini pia hapo awali tuliwahi kuwaletea kazi moja inaitwa Ikaru, na yenyewe ilifanya vizuri katika wakati wake. Lakini hii na imani kwamba imewapendeza katika ukubwa mkubwa sana na mmepokea katika mapokezi makubwa sana. Tunashukuru kwa hilo watazamaji, hamjatuangusha. Tunazidi kufanya katika ubora na kurekebisha kila siku. Tunajifunza maana tunasoma komenti zenu. Kwa hiyo na sisi ni watu ambao tunatamani kufanya kitu kizuri au kuwafurahisha nyinyi watazamaji wetu. Sini ilikuwa ni sini ndogo sana ambayo kiasi kwamba haikutupatia changamoto na wasanii walikuwa wamejiandaa vyema kuifanya. Kama unavyoona Albert akimuuliza Lizi kwamba vipi kuhusu Rumi. Lizi anamwambia nina mawazo sana juu ya Rumi, maana kutokuwepo kwake kunanifanya mimi nisiwe na amani kabisa. Albert anamwambia hapana, kuwa na ondoa hofu, kuwa na amani, yule ni mtu mzima, huenda atakuwepo tu muda ukifika. Tufanye kilichotuleta, maana tukiboeka wote hatutofanya kazi ambayo tunataka tuifanye. Okay, cameraman kama unavyomuona huyo ndo Naipa msiyemjua, ambaye yuko nyuma kamera, ndiye editor wa kazi ya Msitu na ndiye professional editor, na mimi namuita Invisible. Kabla hujaitaja au kabla hujaisema magic movie hii na magic, yeye ndo magic effect kwa ukanda huu, kanda ziwa.